Pole mama.
Pole sana baba. Pole sana baba.
Pole.
Shetani vipi mama?
Bana, kwa masikitiko makubwa unayoonyesha.
Inauma sana. Yaani sikutegemea kitu ambacho nimekiona. Maana tulikuwa na kauli mbiu yetu gusa achia twende robo finali. Lakini imetumika kauli mbiu ile ambayo gusa achia twende kwao. Yaani mpira tuliocheza ni gusa achia twende kwao, sio twende robo finali. Kwa sababu hii mpira tuliocheza leo ni mpira ambao tunachezaga. Tutakuwa tucheze mpira gusa achia twende robo finali, lakini sio gusa achia twende kwao. Ukiangalia wachezaji hawakucheza kwenye level yao kama Boka, Musonda ametuangusha leo. Na ndio game ambayo leo itakuwa tupate pointi tatu muhimu twende robo finali, lakini hawajafanya vile vitu ambavyo vya ziada, kwa sababu mchezaji ana kitu anaweza kukuonesha dakika 90 ambayo umemzoea. Lakini kuna kile kitu ambacho cha ndani atakuwa leo akitoe, lakini sijaona. Labda Boka tutasema labda kwa sababu ndo wa msiba, amefiwa na baba yake, lakini hakuonesha ile level. Kwa hiyo inauma, kwa sababu hii ndio ilikuwa mechi yetu, na Yanga tegemeo letu sio kuishia hapa. Tutakuwa tufike robo tukachukue tulete ubingwa Tanzania, na ndio timu pekee ambayo inategemewa kuleta ubingwa Tanzania.
Lakini mpira una matokeo matatu na mojawapo ndio haya ambayo yamewakuta leo.
Mpira una matokeo matatu kweli, na katika hayo matatu sisi mawili tulikuwa hatuna, hilo tulikuwa tunalifahamu. Yaani matokeo ya sare, matokeo ya kufungwa kwetu sisi ilikuwa hakuna. Sasa tulikuwa tunatoka kuja na tokeo hili moja la ushindi wa pointi tatu muhimu, lakini tumeshindwa kutekeleza hilo swala. Na wenzetu kama unavyojua Waarabu wanalala, kwa sababu mpira wote dakika, ukiangalia mpira wote wamelala tu. Hawana walichokifanya zaidi ya kulala. Umeona? Lakini unakuta kuna wachezaji wana spirit ya kupambana. Wanapambana lakini yani
Pole mama.
Pole sana baba. Pole sana baba.
Pole.
Shetani vipi mama?
Inauma.
Acha kulia bana, unalia nini?
Ndugu waandishi wa habari, hakuna kitu kinachoumiza kama mpira. Mpira unaumiza vibaya. Timu naoipenda nimetegemea niingie robo. Suluhu Yanga imepiga mpira mkubwa sana, beki wanafanya vizuri, tumeshambulia. Lakini wallahi wa billahi uchawi upo, tumerogwa. Wameshirikiana makoro na Waarabu kuturoga. Wallahi wa billahi, gusa achie inaendelea, nitazidi kunyanyasa. Huu ni uchawi, kwani tunarogana? Huyu mtu kabisa sisi anaingia kwenye goli haoni. Huu ni uchawi.
Lakini sio kwamba Waarabu walikuja wamejipanga.
No, Mwarabu kaja kuzuia. Lakini hakuna aliyozuia. Mzize pale anaingia kwenye tundu, kila mtu pale kwenye, lakini tukifika pale tunafeli nini? Ina maana kwamba wameturoga. Yanga unajua sasa hivi tuna maadui. Tangu huu msemo wa gusa achie umekuja tukampiga Mazembe goli 3 tukaenda kwetu tukasuluhu. Sasa hivi wameamua kutusema wameturoga roga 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 roga. Naye nakwambia hivi mwakani tunaenda kuingia robo.
Unaona kuna haja sasa ya kujifunza kwa mtani wako.
No, mtani yuko shirikishi tofautisha gorofa.
Lakini huku kwenye Champions League pia amekuwa akivuka hatua hii ya makundi.